Bismillahi rrahmani rrahim. Ahibai wa ikhwani, ahlan bikum wa marhaban. Allahumma inni abduka ibnu abdik ibnu ammatik nasiyatin biyadik madin fiya hukmuk adlun fiya qada'uk as'aluka bikulli ismin huwa lak sammaita bihi nafsak au anzaltahu fi kitabik au allamtahu ahadan min khalqik au ista'tharta bihi fi ilmi alghaibi indak an taj'ala alqur'ana rabi'a qalbi wa nura sadri wa jalaa huzni wa dhahaba hammi. Amin ya Rabbi. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi rawahu Sheikhani an Muawiya ibn Abi Sufyan radhiyallahu anhuma qal sami'tu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqul man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi ddin. Ndugu mtazamaji, Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia katika hadithi tukufu, Mwenyezi Mungu anapomtakia mja wake khairi yufaqihu fi ddin. Na maana ya fiqhi yani ni fahamu, humfahamisha na humruzuku fahamu katika kufahamu dini, ikiwa ni katika ahkam na ikiwa ni katika kufahamu hadithi na katika kufahamu tafsiri al-Quran. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapokuruzuku ufahamu kama huo ni katika kheri kubwa katika kheri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizokupatia wewe, na kila mmoja anataraji kheri kama hiyo ya kuifahamu dini yake. Leo tukiwa katika barnamiji yetu Ifahamu Dini Yako, na ni barnamiji ya fiqhi, tukitaja aqwalul fuqaha, maneno ya wanavyuoni na kutofautiana kwao, na kama tunavyosema kwamba al-ikhtilafu rahma, kutofautiana kwa wanavyuoni ni rahma kwetu sisi, na kusikiza dalili zao, kwa nini wametofautiana. Yote hii ni katika kuifahamu dini yako. Leo mada tutakayozungumzia ni hukmu al-ila. Nini maana ya al-ila? Mwanzo, al-ila kwa lugha ya Kiarabu maana yake ni kuapa. Unaposema Zaidu ala, yani Zaidi ameapa. Kwa hivyo al-ila kwa lugha ya Kiarabu maana yake ni kuapa. Ama kwa lugha ama istilahi al-fuqaha, lugha ya wanavyoni, maana yake ni mwanamume atakapoapa kumwapia mke wake kwamba wallahi mimi sitokuingilia, na ikapita muda wa miezi 4, basi hiyo ndiyo al-ila. Na wanavyoni wameafikiana wote kwamba itakapokuwa ni below 4 months, chini ya miezi 4, hiyo siyo al-ila. Kwa hivyo al-ila ni mwanamume atakapoapa kusema wallahi sitokuingilia, wallahi sitokukurubia, wallahi sitokugusa, na ipite miezi 4, hiyo ndiyo al-ila. Na hii tabia ilikuweko wakati wa ujahilia, ilikuwa ni jambo maarufu wakati wa ujahilia, na ni katika njia ya dhulma ya kumdhulumu mwanamke, kwa sababu kama unavyoona kwenye sira, vitabu vya sira wanasema kwamba mwanamume alikuwa akiapa kumwapia mke wake kutomwingilia kwa muda wa mwaka, kwa muda wa miaka 10, kwa muda wa milele, wengine hawamwingilii. Ni kwa njia ya dhulma, kwa sababu yeye atakapokuwa akona hamu ya kutekeleza haja zake za kimwili, huenda kwa mke mwingine, akamwacha yule mke wake ndani ya nyumba, kalmuallaka, ni kama alomtundika. Kumwacha hamwachi kumpa talaka, na wala kumkidhia haja zake za kimwili hamkidhii.
Uislamu ulipokuja ukawa lenye kukemea jambo kama hili, na jambo kama hili sio wakati wa ujahilia peke yake, hata sasa huwa lenye kutendeka na lenye kutukia jambo kama hili. Kwa hivyo Uislamu ulipokuja ukawa wenye kukemea sana jambo kama hili, mpaka ikawa ni katika muharramat min alkabair, ni katika mambo yaliyoharamishwa, katika haramu, mambo makubwa yaliyoharamishwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Suratul Baqara aya ya 226 na aya ya 227, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, lilladhina yuuluna min nisaihim tarabbusu arba'ati ashhuri fa in fa'u fa inna Allaha ghafurur rahim wa in azamu at-talaq fa inna Allaha sami'un alim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye aya hii anatuambia, akizungumzia kuhusu habari kama hii, lilladhina yuuluna min nisaihim, asema Mwenyezi Mungu wale wanaume ambao kwamba yuluna min nisaihim, wanaapa kwa waume zao, tarabusu arba'ati ashhur, watasubiri kwa muda wa miezi 4. Fa in fa'u, wakiwa watarudia zile yamini yao walioapa. Na kurudia yamini ni kwamba utoe kafara, na kafara yenyewe ni kulisha maskini 10 ama kuwavesha maskini 10. Ikiwa wewe ni maskini, basi utafunga siku 3. Kwa hivyo huyo mwenye kurudia yamini, fa infau, yule atakayerudia yamini ni mwanzo awe ni mwenye kutekeleza kafara ya ile yamini yake, na baada ya kutekeleza ile kafara, wanavyona watuambia na amwingilie mke wake fauran, haraka. Kwa hivyo fa infau fa inna Allaha ghafurur rahim, hakika Mwenyezi Mungu ghafuru ni msamehevu, rahim na mwenye kurehemu. Wa in azamu talaq, na ikiwa ameazimia talaka, fa inna Allaha samiun alim, hakika Mwenyezi Mungu ni msikizi na kisha ni mjuzi. Sasa al-ila, tunataka kujua hii al-ila na kuwauliza wanavyoni, je, muda wake ni miezi 4 ama ni zaidi ya miezi 4? Wanavyoni wametofautiana na kukapatikanwa rai mbili kutoka kwa wanavyoni wetu almu'tabirin, wenye kutambulika. Rai ya kwanza ni rai ya Abi Hanifa. Abi Hanifa yeye asema al-ila ni itimie miezi 4, yani ifike ile siku ambayo kwamba utakaotimia mwezi wa 4, hiyo ndiyo hapo al-ila. Jamhurul fuqaha Malik wa Shafi'i na Ahmad wao wasema ni baada ya miezi 4. Abi Hanifa yeye asema ni kutimia miezi 4, ikishatimia tu pale hiyo ni al-ila. Jamhurul fuqaha wao wasema ni baada ya miezi 4. Nini tofauti ya Abi Hanifa na jamhurul fuqaha? Abi Hanifa kusema kwamba ni kutimia miezi 4, anamaanisha kwamba mwanamume atakapotoa al-ila, kuapa kumwambia mkewe kwamba wallahi sitokuingilia, basi mke atasubiri ikifika tu, ikitimia tu miezi ule mwezi wa 4 umeshatimia tu, basi mwanamke kama yule ni kwenda kwa kadhi na atukue talaka, na talaka atakayotukua ni talaku baqi, bila ya kuonana na mume wake, bila ya kumuuliza tena mume wake, maadamu ishatimia mwezi wa 4, kwisha automatic hapo mwanamke ameshaachika. Kwa hivyo mwanamke la kufanya akiwa mume wake ametoa al-ila ni kwenda kwa kadhi na kumpa habari baada ishatimia mwezi wa 4. Ikishaingia tu mwezi wa 4, ile siku bimujarrad kuingia tu ule mwezi wa 4 tu, aende kwa kadhi na apewe talaka yake ambayo ni talaku bain. Na talaku bain ni ile talaka ambayo kwamba hawezi mume wako kukurudia tena mpaka uolewe na mume mwingine akuache ndo aweze kukurudia. Jamhurul fuqaha wao wasema sisi twasubiri mpaka itimie mwezi wa 4. Ikishatimia mwezi wa 4 ndiyo mwanamke hapo aende kwa kadhi, amwambie kadhi, bwana kadhi, Mimi mume wangu ametoa al-ila na imetimia mwezi wa 4 na bado ameshikilia pale pale kutoniingilia. Kwa hivyo mimi nataka umuite umuulize kwamba atarudia yamini yake ama atatoa talaka. Abu Hanifa yeye asema la, mwanamke huna haja hata ya kuishatimia, wewe nenda kachukue talaka yako. Hawa wametoa afueni kidogo kwamba utukue muda, ikitimia mwezi wa 4 ndio hapo uende kwa kadhi kuanzwe hiyo process. Lakini Abi Hanifa process yaanzwa toka ulipoanza ile kuripoti siku ya kwanza kwamba leo ameniambia kwamba amesema wallahi hatoniingilia, kwa hivyo yahesabiwa mpaka ikifika mwezi wa 4 automatic huwa kwisha, mwanamke akachukue talaka yake. Hizi ni rai mbili kutoka kwa wanavyuoni wetu. Sasa tuingie sehemu ambayo kwamba ni sehemu muhimu ambayo dalili zao, kwa nini huyu amesema mpaka itimie mwezi wa 4 na kwa nini hawa wamesema ikishatimia mwezi wa 4 hapo ndio aitwe mume aulizwe. Dalili ya Jamhurul Fuqaha, wao wasema kwamba sisi dalili yetu ni ile hadithi ama athar ambayo rawahu Daraqutni bisanadin sahih an Abi Salih. Huyo Abi Salih asema saaltu, anayesema saaltu nani? Ni Abi Salih, asema nimeuliza 12 sahabia, nimewauliza masahaba 12 anil fayi, kuhusu hini alfai, yani kurudia yamini. Asema faqalu, wakasema hao masahaba 12 kwamba mwanamume atangojea mpaka itimie mwezi wa 4. Ikishatimia mwezi wa 4 ndio achekue ima kurudia yamini yake ama kutoa talaka. Hii ni dalili ya Jamhurul Fuqaha. Tumuulize naye Abi Hanifa, na wewe dalili yako ni ipi? Abi Hanifa asema mimi dalili yangu ni katika Qur'anul Karim. Asema lilladhina yu'luna min nisaihim tarabusu arba'ati ashhur fa in fa'u. Hapa fe asema haifai, asema kwamba iko na maana mbili. Maana ya fai katika lugha ya Kiarabu tufidu tartibu wa ta'qib, lakini tufidu tartibu haqiqi au tufidu tartibu dhikri. Yani nini tufidu tartibu haqiqi na nini tufidu tartibu dhikri? Yani nini haqiqi na nini dhikri? Maana ya haqiqi ni mfano wataka kusema ama kuandika vitu viwili, pengine aliyumna, wataka kuandika mkono wa kulia ama kusema mkono wa kulia na mkono wa kushoto. Aliyumna falyusra. Kwa hivyo hakiki aliyumna falyusra ni kwamba uanze na kulia kisha ufuatize na wa kushoto. Tuseme mfano kutawadha, aliyumna falyusra. Kwa hivyo aliyumna falyusra ni kwamba hakiki, maana ya hakiki ni kwamba huwezi kuanza wa kushoto ila mwanzo uanze wa kulia, kulingana na haya maneno yalivyopangwa, aliyumna falyusra. Ama dhikri ni mimi niwe nataka kutaja hivi vitu viwili, mkono wa kulia na mkono wa kushoto. Nataka kutaja, sina kwenye akili yangu, sina mpango wa kupangilia, yani kwamba hiki ndio mwanzo. Mimi nataka kutaja hivi vitu viwili. Kwa hivyo ima niseme alyusra falyumna ama alyumna falyusra. Sina mpango wa kupangilia kwamba hiki ndio kiwe cha kwanza alafu kifuatilia. Mimi nataka kuvitaja hivyo vitu viwili, alyumna falyusra. Kwa hivyo hiyo ndio tartib dhikri. Tartibu hakiki, yani huwezi kufanya kinachofuatia mpaka ufanye kile cha mwanzo. Lakini tartibu dhikri ni kwamba mimi nataka kutaja vitu hivi viwili bila ya tartibu, bila mpangilio wowote, muhimu wangu wa kutaja. Kwa hivyo hapa Abi Hanifa asema fa in fa'u, alfai hapa Tartibu dhikri siyo hakiki. Hapo hiyo ndiyo dalili ya Abi Hanifa, na tumesikia dalili ya jamhurul fuqaha. Swali lingine, je, hii al-ila ikiwa hutoapa na ukawa humuingilii mke wako kwa njia ya kumdhuru, kwa njia ya kumdhulumu, ukapita miezi 4 hukuapa yamini, lakini wewe ukawa humuingilii mke wako kwa njia ya wewe kumdhuru ama kumdhulumu, je, pia ni katika sifa ya al-ila? Abi Hanifa na Imamu Shafi'i wao wasema la, hiyo sio katika sifa ya al-ila. Ama Imam Malik na moja katika riwaya ya Imamu Ahmad asema naam, hiyo ni katika sifa ya al-ila, hata kama hukuapa yamini, maadamu wewe nia yako na madhumuni yako ni kumdhuru ama kumdhulumu na ikapita miezi 4, basi hiyo pia ni katika al-ila. Kwa hivyo tumeona al-ila muda wake, Abi Hanifa asema ni ukitimia miezi 4, ikitimia tu miezi 4 wewe umeshaachika, hakuna cha alfai, hakuna cha kurudia tena yamini inapotimia miezi 4, kwa sababu si mke tena, si mke wako tena, huwezi tena kurudia yamini. Utarudia vipi yamini na si mke wako tena? Kulingana na nani? Na Abi Hanifa. Jamhuri fuqaha wasema niitimie miezi 4, alafu hapo ndiyo uulizwe na kadhi kama utarudia yamini yako ama utakuwa ni mwenye kutoa talaka. Ndugu Waislamu, hizi zote mlizosikia ni rai za kutoka kwa wanavyuoni, ni fiqhi, ni ufahamu wa kutoka kwa wanavyuoni. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam kama alivyosema, istafti qalbak istafti nafsak wa in aftaka almuftun, iulize nafsi yako unapotolewa fatwa kama hizi, uulize moyo wako, uangalie ile rai ambayo kwamba ilonasibiana na wewe, na uwe mwenye kufuata bila ya wasiwasi wowote, kwa sababu hawa wote ulizosikia rai zao ni ahlul ilmi, ni watu ambao kwamba ni wanavyuoni ambao kwamba tunawategemea, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wanavyuoni ikiwa hamujui. Kwa hivyo hizi zote ni rai ambazo kwamba uko na haki ya wewe ndugu mtazamaji kufuata moja katika rai kama hizo. Wa ila liqain akhar bimashiatillah, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.